Hata katika haya masomo yanayosomeshwa katika mashule, maal asaf leo mashule yasomesha watu kuamini kutokuwepo kwa Allah. Mwajua hivyo eh? Ikiwa umesoma skuli waelewa haya ninayozungumza. Ukisoma katika somo la biology kwa mfano, kuanzia form 1 mkianza kusomeshwa kuhusu binadamu alikotokea, jambo la creation, kuumbwa kwa mwanadamu, nafikiri kama sikukosea mimi nakumbuka kile kitabu tulikisoma ilikuwa ni paragraph moja tu, sababu yaonekana ni kitu cha kijinga kijinga tu, kama myth, ni myth tu hivi fulani hivi kuwa mwanadamu anaumbwa. Kisha hapo mwanza kushereheshewa Homo pithecus, Homo habilis, Homo erectus, Homo sijui vituko gani, Homo sijui nini, alafu akawa hivi akawa vile. Hakuna nyani hata mmoja leo tuliomuona angalau ankuwa binadamu tukasema kweli wanatoka huku kisha wakafika huku. Lakini ile itatiliwa mkazo kuwa ni kweli. Alafu kuna mmoja huyo mwehu akatoa nyingine kali yaitwa Big Bang Theory. Isikie hivyo hivyo. Ni hiyo theory yasema kuwa kulitokea mlipuko mkubwa katika ardhi, kisha baada ya mlipuko huo ndio kukatokea viumbe. Haya, huyo alileta mlipuko ni nani basi? Huyo aliyepiga ile bomu ile unaoita wewe Big Bang Theory nani? Ikiwa kweli kulipiga mlipuko. Sisi tuona milipuko kitokea ikimalizika, nyumba ziko chini, watu wamekufa, nini vituko. Lakini mlipuko wa Big Bang Theory ulikuwa mlipuko wa kheri wanavyodai wao. Ulipolepuka kukatokea samaki, kukatokea bahari, kukatokea miti, kukatokea majabali, kukatokea jua, mwezi, kukatokea vilivyotokea. Wallahi lau kama mtu leo atakwambia ulikuwa wapi, mbona umpotea? Mimi nilikuwa pale baharini. Kuntokea mlipuko huo, mara ghafla tuona boti bwana, speed boat bwana, ikatokea speed boat na mashini yake, ikabidi tuingie twende tukavue. Yenyewe intokea tu hivi hivi. Wallahi hakuna mwenye akili atakubali maneno hayo. Lakini kuna watu na akili zao wamvaa tai, wako darasani wasomeshwa, waamini haswa kuwa kuna mlipuko ulioleta jua na mwezi. Sasa ikiwa kiboti hatuwezi kukubali, tutakubali jua na mwezi jamani? Kuna mwalimu aingia darasani siku ile, aingia darasani awaambia, sikilizeni, wangapi hapa waamini kuna Mungu? Jamaa wanyosha mkono, kila mtu aamini. Asema basi katika darasa langu laitwa hakuna Mungu hapa. Mwasikia? Skuli hiyo. Akhi mmoja asema waambiwa hivyo na mwalimu. Alhamdulillah, Allah kutujalia walimu kama, maana ingemzaba makofi kwelikweli mpaka akajua Mungu yuko. Maneno gani anazungumza? Na ndio iwafundisha watoto huyo. Sasa usishangae yule mtoto akitoka pale afanye istihza na dini, aona ni mambo ya kawaida kuchezea dini ya Allah, aona ni mambo ya kipuzi kuitakidi uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ukiona kinyesi cha ngamia pale pamepita nani? Ngamia. Innal ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Kinyesi cha ngamia chaonyesha hapa kulipita ngamia, na alama za nyayo zaonyesha kuwa kumepita mtu njiani. Sasa ikiwa kinyesi cha ngamia cha maanisha kulipita ngamia hapa, hivi mbingu na nyota, mwezi na jua, majabali, viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala havikuonyeshi ni athari ya kuwa kuna yule aliyeumba vitu vyote hivi? Wewe wataka nini zaidi ya hivyo? Wataka kitu gani zaidi ya hayo yote? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annaha alhaq. Lakini ni wangapi wanaozingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala Ambazo ziko wazi kabisa kuonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala.